Lazima waulize Uhuru anataka namna gani, ama waulize Raila. Wafanye kazi kama senator. Wewe Raila na Uhuru mjiondoe kwa mambo ya senators, wafanye kazi yao kama senators, so that our counties can all benefit. Tofauti yangu na Kakamega County peke yake ni moja, kwamba wewe senator wa Kakamega ulitereza wakati ulipinga, hautaki pesa nyingi kuja Kakamega. Kitu ndastahili kufanya ni kusema kwamba kwa sababu katika new formula Kakamega ina benefit, Bungoma ina benefit, wewe Wetangula uhakikishe kwamba hizo pesa nyingi wameongeza Bungoma zimekuja Bungoma, na wewe Malala uhakikishe kwamba pesa mingi yenye imekuja Kakamega imekuja Kakamega. Alafu mkishamaliza, Senator wa Turkana akikusema nisaidie tusukume serikali ndio pia na yangu ipate, uwasaidie. Don't deny Bungoma when it is benefiting because you want to please Turkana. Do your work. Let the senator of Turkana afanye kazi yake. There is nothing wrong with that. I have no problem. Lakini tofauti yetu na wao ni kwamba we don't want to keep our people in the past. We want to take the thinking and hopes and the future of our people in the Kenya of tomorrow. Kenya ya kesho ni Kenya yenye Dr. Boni Khalwale atakuwa governor huko Kakamega, Didmus atakuwa MP hapa Kimilili na William Ruto atakuwa president. Hiyo ndio Kenya ya kesho. Akina Wamalwa wakija wakaribisheni, lakini mjue wanazungumza Kenya of the past. We want to take you into Kenya of the future. Bana Mrembe. It is in the Kenya of the future yenye watoto wa Luhya ambao wako kwa secondary school wataingia college. It is Kenya of the future yenye watoto wa Luhya ambao wako kwa colleges watapata ajira. It is Kenya of the future yenye watoto wa Luhya wanafanya bodaboda huku wakiwa na degree, hawa watoto watapata ajira. It is Kenya of the future yenye itafungua mashini yetu Mumias, ihakikishe mashini yetu kule Webuye imerudi mikono ya mwananchi, wahakikishe kwamba Nzoia inafanya kazi ya kufaidisha watu wetu. Kenya of the future. Hiyo ndio Kenya yenye inafanya sisi tuko mbele yenu. President Uhuru, ili tukuamini, Mr. Uhuru, kuna dada yako anaitwa Nyokabi. Nyokabi amezaa msichana mtoto. Tunataka tujue ilikuwaje msichana mdogo kama hii, mtoto ya dada yako akapatikana kama anaiba pesa. Shika huyo mtoto ndio jue kweli president unapigana na ufisadi. Number 5, and finally, Mr. President, if you want us to believe you, Mr. President, kuna kampuni Kenya hii inaitwa Megascope. Megascope ninasikia, sijui kama ni kweli. Kama ni kweli utuambie. Mr. President, Megascope iko na mwenyewe director anaitwa, nikisema watanishika. Ha? Huyu mtu mwenye tunasikia ni mwenye Megascope. Umechukua huyu mtu amepewa kazi kubwa, anajiita ndio mkubwa wa Kenya Chamber of Commerce. Na huyu mtu ametumia hiyo nafasi, amepata kazi zifuatazo. Mheshimiwa Uhuru, tunataka ushike huyu mtu mwenye Megascope kwa sababu ilikuwaje huyu mtu amepata pesa ya COVID, yeye kama mwenyekiti wa Kenya National Chamber of Commerce amepata pesa ya KEMSA. Tunasikia huyu bwana ndio mmoja wao wale watu wenye walichukua mali ililetwa na Jack Mo Kenya hii, wakapeleka Tanzania, wakarudisha, alafu pesa ya msaada wakauzia KEMSA. Tunataka this man to be investigated of Megascope. Number 2, President Uhuru, kwa huyu mtu. Hizi clinics zenye umefungua 4 Nairobi, tunaambiwa kwamba huyu mtu wa Megascope yeye ndio alifanya equipment ya hizo hospitali. Inakuwaje mtu mwenye amepata kazi kwa KEMSA tena anapewa kazi ya Megascope? I mean, anapewa kazi ya equip new hospital. President Uhuru, shika huyu mtu.
Finally, President Uhuru, huyu mtu vitu vyenye vililetwa katika hospitali za counties ambazo iliitwa specialized medical equipment, huyu mtu wa Megascope ndio alikuwa analeta. Mr. President, we shall not sit back and allow one Kenya. In Kenya, one man, one company, one family to be the one that is benefiting from procurement. Corruption. The head of the public service, Joseph Kinyua, ameandikwa barua jana akisema kwamba rais amemdirect aambie mkubwa ya upelelezi ahakikishe kwamba waizi wote ambao wanaiba pesa ya corona washikwe. Nimelala kama nimefurahi sana kwamba Uhuru anataka waizi wa pesa ya corona wafanye nini? Washikwe. Si wote tunaunga hiyo mkono? Uhuru, watu wa Bungoma na watu wa Western Province tunakuunga mkono kwamba watu ambao wameiba pesa ya corona washikwe. Na Uhuru, kama ni kweli, for us to believe you, I would like you to do the following. Kitu ya kwanza, Uhuru, there is something called taking responsibility. Minister wa Health anaitwa Mutahi Kagwe, kwa sababu pesa imeibiwa akiwa waziri, achukue political responsibility, atoke kwa ofisi, ndio upelelezi ifanywe vizuri. Mutahi Kagwe afanye nini? Aende. Uhuru, you do that, we shall believe it. Number two, hapa Bungoma, Mheshimiwa Uhuru, hapa Bungoma tunataka ndugu yangu, my local boy in high school, kijana mdogo wa Ngamati, hiyo pesa milioni 11 yenye walitoa kwa county government ya Bungoma wakidai kwamba wanapeleka kufanya mambo ya kupigana na COVID na wakakawana kama njuku hapo town. Tunataka hiyo pesa Wangamati ashikwe, ndio tuambie kweli. Hey! Ukifanya hivyo Bwana Uhuru, mimi Boni Khalwale na hawa watu tutaamini unapigana na ufisadi wa corona. Number 3, Mheshimiwa Uhuru, kwa heshima kubwa, kuna mwanamume anaitwa gavana wa Kakamega amechukua 377 million ya kupigana na corona. Hakuna hata kiti kimoja, I mean kitanda kimoja chenye amenunua cha kupigana na corona. Tunataka Oparanya ashikwe, hiyo 377 million tujue iko wapi.